Sawa Mwijaku, wewe ni shuhuda lakini pia naweza nikasema ni mtu ambaye ulishiriki basi, pengine hatukuona kwa macho lakini ulikuwa pale mbele. Ile moment ya Ali akiwa na Harmonize. It's like wewe ndio ulikuwa unatengeneza mazingira hayo ya wale kukutana, kusalimiana vile na nini. Ulikuwa unaonekana kufurahia sana ile kukutana pamoja wale wawili. Nataka uniambie the moment ilikuwaje? Urahisi ulikuwaje pia wale walikusalimiana, kuzungumza vile, kuonekana na wanafanya conversation, lakini pia tuliona baadaye wakaenda wakakaa pamoja sehemu, wakainuka wote, Harmonize kaka mshika mkono Ali, wanatoka wote nini? Yaani kuna kitu gani ambacho
Mimi nawapenda wale wote wawili. Natamani ngoma ya pamoja, na mwaka huu naitoa ngoma ya pamoja. Nilikaa nimwambia Ali, una changamoto na Konde? Nilimuuliza Konde, una changamoto na Ali? Akamwambia mimi sina changamoto. Nikamwambia meneja yenu wanawafitinisha. Chopa na Aidan wanawafitinisha. Mimi hapa nafanya kitu. Harmonize akamwambia, bwana wewe ndio unajua ufanye nini. Alikiba akamwambia, bwana mimi sijui, wewe utachokamua. Nikamwambia sitaki mshirikishe meneja, meneja watawapokea nje. Mameneja wa Ali Mr. Aidan na meneja wa Konde Chopa walikuwa wanawafitinisha, wanawekea distance hawa wasanii wawili. Nilimwambia zungumzeni hapo. Niliwaweka chini wakazungumza. Tokeni nje tupate picha pamoja. Wakatoka nje, wameongea na wameshakubaliana waingie studio. Kwa hiyo muda mwingine kwenye maisha yetu haya, hawa watu ambao wapo nyuma ya wasanii wanakwamisha baadhi ya wasanii kuto kuonekana pamoja. Na nimemwambia Harmonize mwandikie barua ya onyo Chopa, nimemwambia Alikiba mwandikie barua ya onyo Aidan. Onyo zito, kwa sababu wenyewe wameongea, wameulizana, hivi si kitu gani kinafuata tuje na ngoma? Mimi niliwahi kuambiwa. Haya, Alikiba alikuwa na birthday party alienda kufanyia Mbudia. Kumbe Harmonize alisema nakuja. Chopa akamchelewesha Harmonize, kachelewa boti. Kwa hiyo Ali akajua Harmonize kanizarau. Kumbe Chopa kamtajia muda sio wa kuondoka, akajikuta amechelewa. Kwa hiyo Ali akajua Harmonize ananidharau. Na Harmonize akawa na shughuli yake, Aidan akachelewesha kumwambia muda wa kwenda. Kwa hiyo wasanii wakajihisi wao wana magumu, kumbe hawana magumu. Ndio maana nimemwomba Alikiba amwandikie barua ya onyo meneja wake. Na nimemwomba Harmonize amwandikie barua ya onyo Chopa kuwa wasimamie misingi na taratibu za ufanyaji kazi. Tena hili nitalisimamia barua nione na inapostiwa kwenye peji zao.
Ile moment ni wewe uliisababisha au wenyewe ndio walikutana?
Mimi ndo nimepanga, kama hamna mapungufu kaeni muongee na tokeni nje. Tena mimi ni warekodi. Na unaona video yangu ya kwanza na warekodi mimi. Hapo wanaongea kuna kitu kitafuata. Nikasema either cha CCM au kitafuata kitu cha kawaida. Na baadaye wakatoka, nikamwambia naomba nipige picha ya nyinyi pamoja. Harmonize akasema Mwijaku umetoa nje tunaungua na jua. Nikamwambia kweli na mimi ujuaji nipunguze, mnaungua na jua Dodoma ilikuwa kali. Wakarudi ndani. Sasa hivi hapo kwenye mazungumzo sasa tutumie producer gani? Lakini nimewapa ruhusa kila mtu amchukue producer yake atie vitu vyake. Kazi ifanyike.
Hili unalifanya kwa ajili ya kumkomoa unayemwita bosi wako wa zamani wa ile kampuni ya betting.
Sijai kuwa na bosi mtu nimemzidi.
Si kampuni ya betting, alikuwa bosi wako.
Nimemzidi maisha, nimemzidi maisha. Yeye anaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi utafuta mimi namwambia vitu vyake vyote vya kushare. Ana utajiri gani? Wa kuvaa na manywele au kutembea na manywele ndio utajiri? Mwambie atuonyeshe kadi ya Rolls Royce. Maka mimi nitawapeni mavitu nyinyi mshinde kujua. Wewe ushaona kadi ya Rolls Royce?
Sasa mambo private hayo. Unaweza kuonyesha kadi ya gari yako, wewe unaonyesha for what?
Ili usajili unajua imeandikwa, siingia kwa nani? Google. Fungua tayari usajili umeandikwa usajili gani? Wewe unaita gari inasajiliwa kwa shirika, maana hujalipa kodi. Sasa mimi leo nilete gari niseme gari lipo chini ya THT. Utasamehewa kwa sababu THT ni an organization inasaidia vijana, huwezi kulipishwa kodi kwa katiba zetu za hapa.
Kwa Diamond ana organization. Ana nini?
Siri ya muziki, siri ya muziki ya kusaidia vijana.
NGO. Kwani ni NGO? Imesajiliwa kama NGO.
Unafikiri imesajiliwa kama nini? Uchafuni ile. Ile ya wasanii unafikiri lebo imesajiliwa kama nini? Yaani organization.
Ile ni kampuni ambayo.
Hapana, ni organization inasaidia vijana. Nenda kaangalia agenda zake.
Kwa ni NGO.
Vision yake, kaangalie vision yake ni nini?
Kwa ni NGO.
Kuinua vijana. Ukishasema nainua vijana, tayari ni NGO. Ukiagiza kitu kupitia kampuni hautaki kulipa hela. Angelileta kwa jina lake aone. Tungeshikana hapo.
Sema hata we pia unamsema huku nje, lakini ukikutana naye umekuwa ni mtu ambaye unatubu, na video yako imeonekana jana.
Hapana, ndio maana nimemwambia na video yangu imeonyesha acha kunongonezana umbea.
Angalia huku. Si mimi nimemtoa, alikuwa anaongea, nikamwambia acha kunongonezana. Labda wewe mwandishi unaleta unafiki. Nimemwambia acha kunongonezana umbea. Njoo hapa tupo kwa ajili ya chama, hatu mambo ya kusengenya mtu. Walikuwa wanasengenya yeye na Jux wanasengenya mimi. Nikamwambia acha kunongonezana umbea, nimeusikia CCM oye. Wakaja kusema CCM oye. Unaongea umbea unanisengenya mbele yangu. Ndio nikamwambia nakusikia, acha kunongonezana. Au hujasikia ile video unasemaje?
Uliwaambia kwamba kaeni vizuri tuchukue selfie.
Hii hapa video. Kwani tu video si hapa. Inasema sina play hapa, tupo kwenye interview. Mimi sitaki vitu vya uongo. Kwa nini tuandikie mata wakati wino upo? Kwa nini? Sijaelewa hivyo. Ngoja. Hapo sikia hapo. Acheni kunongonezana.
Ngoja.
Acheni kunongonezana basi jamani. Hiyo hapo. Acheni kunongonezana basi jamani.
Mbona umekata?
Sasa mbele ni mbele nakuja kusema ni CCM. Nimesema nini? Acheni kunongonezana na mkanya. Na mkanya, usifanye umbea kwenye vitu vya maana.
Labda kwa nazungumza mambo yao personal.
Wananisengenya kwa mambo gani? Kwani sikujua? Mimi Jux nimembana. Jux nimembana. Kama mlikuwa wao mmoja kwa anambia suti yako sijui ni shati, nikamwambia acheni, au huo ni mambo ya kike. Yaani mna discuss suti yangu. Baada ya kudiscuss tunampongeza vipi mwenyekiti? Eti ana discuss suti yangu, suti nimerudia au sijarudia? Hizi suti ziko mbili. Siku ya kwanza wakati tumeenda kula Ikulu nilikuwa ni suti ya blue. Ile ya pili ni dark blue. Kama Jux mimi ni mkubwa, kwanza nimewapa na mnapata vipi ujasiri wa kukaa kunidiscuss?
Okay.
Nilisema
Sawa, sawa Mwijaku. Watu waliona moment ya Harmonize kwenda na Abi Dodoma, lakini after that hakukuwa na moment nyingine yote akionekana wakiwa wawili. What happened there? Wewe unaweza kutuambia kidogo eti?
mama yake Abi anataka ndoa, hataki mtoto kuchezewa.
Kafanyaje? Eh?
Mama yake Abi anataka ndoa, hataki mwanae kuchezewa.
Lakini wewe ndio ulikuwa kimbele mbele ukawa unasema kwamba atarudi kwa shemeji yetu wa zamani.
Sasa mtu kapenda anakuambia sasa hivi nimebadilisha sipendi maini. Sasa ndugu yako mimi alipo wamo, mimi nipo.
Oh, yale alikuwa maini, sasa hivi anapenda nini?
Anapenda vinyashi. Vinyashi anavipenda. Sasa mimi ni nani nisimfuatilie anachopenda ndugu yangu? Japo mama Abi anataka Amo sasa abadili dini awe Mkristo, apeleke barua.
Wewe unamshauri nini?
Nimemwambia ndugu yangu, kati ya kosa la mkoa utalifanya ni hilo.
Kwa hiyo wewe upo tayari ndoa isifanyike kwa sababu ya sharti hilo?
Akioa atamwita shemeji, nitafanyaje? Lakini nitaambia utakuwa umenidisappoint sana. Yaani atakuwa amenidisappoint kiasi kikubwa sana. Kwa sababu dini yangu inasema arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, mwanamke ndo akufuate wewe. Sasa kwenye penzi hujui.
Lakini wapo ambao wanasema kwamba ile ni drama inayotengenezwa kwa sababu ya project zinakuja za Harmonize na Abby Chams.
Sasa kama ni project wao, mtu analala chumba kimoja, kama utaendelea kusema project, wanalala chumba kimoja ni project hapo.
Sasa umezungumzia kwamba mama Abi hataki masiara yoyote, anamruhusu vipi msichana kwenda kulala kwa Harmonize?
Ndio baada ya kugundua hicho kawa mkali. Akasema sitaki mchezo na mwanangu. Japo mama amenisikitisha, naye akaanza kuvuta sigara.
Kama lakini alikuwa haijawashwa ile.
Haijawasha, lakini hata ukishika tu harufu yake tayari unaanza kuvutiwa nayo.
Lakini sisi hata mkwe si kawaida ina. Si kama wanakuwa ndo na bondi nzuri.
Na mkwe? Hapana. Nimemuonya pia Harmonize, namwandikia barua. Kwenye hili. Mkwe usimuhusishe kwenye maisha ya kawaida, ni dhambi. We mkwe unamshikisha sigara lile kubwa.
Amna ile ya zamani hata kabla hajananili unajua.
Ile video nani alimshikisha?
Ile video ni ya zamani hata kabla ya haya mambo.
Kwa mama Abi alishika mwenyewe. Uliwahi kuiona before?
Niliona kuiona before ya.
Basi maji anafuata mkondo.
Ndio vizuri za familia zina bondi.
Hapana. Harmonize mwenyewe kaacha sigara sasa hivi. Nimwambia apunguze.
Okay.
Dr. Janabi kaongea sana. Amenisikiliza.
Okay.